Naitwa Christopher Mwabingu. Kwetu ni Vusi Mshokoroni. Wangapi wanajua Vusi Mshokoroni? On your way to Mari Girls. Anita najua and yeah, few of you. Hakuna watu wameenda Mari hapa na naona girls wale wamesoma Mari hapa, boys wale walikuwa wanaenda kutembelea girlfriends na sisters. Kwa hivyo mimi natoka huko. Nilisomea kwetu ni Mari. Tuko na mkutano mmoja jamani. Kwetu ni Mari, nilisomea Kipusi Primary. So ask yourself why. Mimi nimetoka kutoka familia maskini sana, maskini sana. Nimevaa kiatu cha Batakitui nikiwa class 7. Mnajua kiatu ya Batakitui? Unaona nyinyi mnatoka kwa dynasties inakaa. Si hamjatoka kwa hustlers. So kiatu ya Batakitui ni ile kiatu inatengenezwa na tairi ya gari. Mnajua kwenu sijui mko mnazita nini siku hizi? Kirikiri. Yeah. So nilivaa kirikiri nikiwa class 7. The reason as to why nilikuja kusomea Kipusi Primary ni kwa sababu our firstborn ambaye ni padri Reverend Raymond Msafari ambaye ako hapa Cathedral SK alikuwa ako na deni kubwa sana Vusi Primary, deni ya 1700. So my father could not pay that and my mother could not pay that. Ika happen pale Kipusi Primary, ukivuka mto juu kuna mahali kunaitwa Gandia, tuko na shamba hapo. Sasa mzee alikuwa amebuni hiyo shamba. So mzee akasema badala ya wewe kaa nyumbani na usipate masomo, tuwe tunashuka na wewe, tunakuacha Kipusi, unashinda ukisoma afternoon, unatupata huko Gandia uje kutusaidia kuchunga tumbili. Yes, that is my life. Na even at some point, kwa sababu tulikuwa tunalipa development fund, development fee, kuna 2 terms sikuenda shule kwa sababu wazazi wangu hawangeweza kulipa hiyo fee ya 300 peke yake. So nilikuwa nashinda Kipusi pale mtoni mtoni, alafu jioni nadai nimetoka shuleni because nilikuwa naambiwa wewe nenda shule, mambo ya kulipa development fee si kazi yako. Lakini huko nimefukuzwa. Nikang'ang'ana hivyo hivyo nikamaliza class 8 Kipusi. From class 1 to 8, nenda uangalie records za Kipusi. I was the best student despite the fact that nilikuwa na walk natembea 9 kilometers kutoka Vusi to Kipusi Primary. I was always the best student. In the year 2000, I had 501 marks na nikaitwa Kenyatta. Nilikuwa nimechagua Starehe, but unfortunately I didn't get Starehe. Nikaitwa Kenyatta. Kenyatta High School nilireport second term because wazazi wangu hawange afford kulipa fee ya first term. How they came to pay the fee for first term, walifanya mchango kijijini. Huo mchango ukatoa 9,000. 9,000. Na hiyo ya mzee na mama wakakusanya kusanya wakapata 3,000, tukaleta 11,000. Time zake Mr. Ngondo ndo alikuwa principal. Uzuri aliniwekea hiyo nafasi yangu mpaka second term. So that is my life. Nikamaliza form 4 Kenyatta, I scored a C plus. Manake kila weekend nilikuwa natumwa nyumbani. Na nikitumwa nyumbani najua hakuna fees. Sababu by the time nilikuwa form 3, my father passed on. Na I come from a polygamous family. My father had two wives apart from my mom. So mamangu, my stepmother wa kwanza alipass, ndo mamangu akaolewa. Babangu tena with time akaona ndogo ndogo ingine akaoa. Sasa ile ndogo ndogo, wale mmepitia hayo maisha ya polygamy, yule ndogo ndogo mdogo ndo anaangaliwa. Hata sasa hii boyfriend na boyfriends wenu, those who are girls, boyfriend akipata side chick, side chick ndo anaangaliwa kushinda main chick. So those are the challenges nilipitia. Then Kenyatta nilipomaliza, I scored a C plus vile nimewambia. I could not go, my mother could not take me to college, manake babangu alikuwa ashapasi. Sisi tulikuwa tunachoma makaa ndio tupate chakula, kwa tunauza sukuma ndio tupate chakula.
From my nursery school days. So fees ya kwenda college ningepata wapi? So nilipomaliza nikaanza group, tukaanzisha group inaitwa Mulika Entertaining Theatre Group ambayo tulianza through ACK Church Busi. Through hiyo group tulikuwa tuna perform skits za HIV AIDS. That is when I made my contacts. Nikaanza kwenda masemina nini. Siku moja Madam Wangoji akaja akaniona, akaniconnect na Coalition on Violence Against Women. Nikaenda one year nikasomea course ya paralegal for free, and that is where my doors were open. Katika hizo network I really like networking and making contacts. So leo kama umeona Anita, umeona nani, ensure by the time uende nyumbani umefanya networking at least with 10 contacts. You never know this contact tomorrow zitakusaidia na nini. So that is how I came to work in Muhuri, because after training tukawa na shirika inaitwa Paralegal Support Network, inasupportiwa na ICJ, tukaitwa Wogate Hotel Mombasa pale kwenda Chuda. Nilipoenda hapo nikakutana na jamaa anaitwa Gashie na Yusuf Lule. Hao wakaniona hiyo participation yangu. From there Lule akasema kwamba he would like me to work with Muhuri. That is how I came to be employed by Muslim for Human Rights without any post-secondary certificate. Then when I got employed in 2007, that is the money I used kujisomesha college na university. We were being paid 14,000 shillings per month. Na nilikodisha nyumba yangu na nikajilipia fees na bado nilikuwa na support mamangu. So that is my life. Then from there nikaingia LDP. So haya mambo ya kina Anita wakija hapa unasikia ni youth leader wa Wiper, sijui Mwakumbaku ni youth leader wa Jubilee. Don't take this thing for granted. Opportunities come from there. I joined LDP Youth League, ambaye hiyo time LDP was being led by Professor Larry Gumbe na Honorable Mumbi Ngaru. Waliniona wakanisupport, nika join LDP the year 2006. Later I was elected to be the International Affairs Secretary, National International Affairs Secretary wa LDP Youth League. Hapo ndo sasa nikaanza kusafiri. Ndege yangu ya kwanza kusafiri kupanda ni the year 2007, Precision Air by the way. Hiyo wakati unapanda ndege unashikilia roho, unafikiri turbulence kidogo ikipiga hivyo unafikiri ndege inaanguka. Tukaenda Dar es Salaam tukarudi, and that is how LDP later ikashikana na shirikisho na ikatengeneza ODM. ODM ilikuwa inaitwa Orange Democratic Movement Party, ile ilikuwa na kina Mheshimiwa Kalonzo. That is where we come from. 2007 tukafanya election. So from there I've been very active. Wacha nisiwaboeshe. In the year 2017, oh, okay, 2014. Kwanza 2010, 2011, 2010 nilikuwa nominated na US Embassy for a 3 month training ya kwenda US kwenda kusoma election system and youth participation. Tukaenda Florida. We went and witnessed the Republican Party convention. Wakati kuna jamaa alikuwa anaitwa Mitt Romney, he was competing against Barack Obama. Tukaenda Charlotte, North Carolina, the Democratic Convention ile ilikuwa ina launch second bid for Obama's presidency. I was there, I witnessed that. So mnaona hizo network pale nilianzia na mahali nilifikia. Then 2011 nikakuja tukaanzisha Taita Resource Center. 2010, 2011 nikatoka Muhuri nikaenda TJRC. After that nikapata one year scholarship pia ya British Council. There are a lot of opportunities out there, by the way. Kina Miuronda watawaambia. There are youth here who are very connected, kina Mkumbaku. Kuna president wa CAT nilimwona hapa, Wa TTU sijui hayuko. There are a lot of opportunities out there. You need to be aggressive and get connected. British Council ikanipatia scholarship ya one year. Nilienda mimi na hapa Taita, mimi na Topista. Tulifanya interview tukapita wawili. Mnamjua Topista? Sasa hii anafanya kazi kwa ofisi ya Mheshimiwa Shake, mbunge wa Mwatate. Tukaenda one year tukasomea kwa hiyo program. After that 20 tukaja tukatengeneza serikali za kaunti zikaanza. I was an activist by then. MCAs wakaja wakanichukua nikawa PA wa speaker. And in 2017 I ran as a member of parliament and I competed the current governor during ODM party primaries. And he had 6,000 votes, 7,000 votes. I had 6,600 votes. So at that age, sahi niko 36. So at that age I was around, you can check my age, around 29 years. Then I ran for MP. Kwa nomination I didn't make it, lakini party ikasema, ikaketi na Mheshimiwa Mwagimbe, ikasema kwamba I'll be nominated as an MCA representing youth, so I should not run as an independent candidate because I was not satisfied then by the results. And that is how I came to be nominated as a member of the county assembly. Then my record in the assembly is very clear. I was one of the most active MCA. And 2022, I ran for member of parliament. I was number 2. And I'm very proud of that because without failure, you cannot succeed. I'm telling you the truth. Kama unataka kusoma about successful people, Mark Zuckerberg, he didn't go to college. Soma story yake. Steve Jobs wa Apple, how many times did he fail before he came to succeed in making sure the Apple company is successful?